Dr. Sheikh Alhadi Musa Salim ambaye yeye ni mgeni maalum akipokelewa pale na Sheikh Buhero pamoja na Sheikh Othman Zuberi. Dr. Sheikh, karibu sana, karibu sana, akipokelewa meza kuu na wenyeji wake ili tuweze kuona shughuli hii. DJ, nafasi ni yako.
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
Salama.
صلى الله على محمد
Asanteni wanangu, asanteni, asanteni.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-qa'il innama bu'ithtu mu'alliman wa ba'd. Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge wa jimbo letu la Ilala, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, meneja mwakilishi wa shule zetu kaka yetu Mwalimu Bahero, katibu wa jumuiya ya vijana BAKWATA Taifa Sheikh Uthman Zubair, Sheikh Abdul Wakati imamu wetu wa Masjid Taqwa, mratibu wetu wa jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Bi Fatma Kikidis, kina mama mliohudhuria, wazazi wenzangu na wanafunzi wote kwa ujumla. Mheshimiwa Mbunge, mimi kama mlezi wa shule hizi na kwa kuzingatia kwamba mazingira tulionayo ni mazingira si rafiki sana katika shughuli yetu ya leo, nisingependa niseme sana, ila nikupe wewe muda wa kutosha wa kusema yale ambayo umekusudia kutuambia leo. Tumekualika kama mwana Ilala, kama mbunge wetu, mbunge ambaye unatosha sana katika jimbo hili, na risala yetu ambayo Mwalimu Bahero na changamoto alizozisoma zinatosha kuwa ni ujumbe ambao wewe Mheshimiwa Naibu Spika unaweza kwenda kutusaidia. Tunamshukuru Mungu kwamba shule zetu zinafanya vizuri na zinakwenda vizuri, na hasa katika eneo la maadili. Walimu wetu wanafanya vizuri, lakini pia wanajitahidi kuwapa wanafunzi elimu stahiki, elimu kwa namna ya kujitoa sana. Tuna wanafunzi mahiri, tuna wanafunzi ambao wanajitambua katika shule zetu. Na jambo hili la maadili ndiyo jambo ambalo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan amekuwa akilisisitiza sana. Na maadili ndiyo dini. Ad-dinu khuluqun, dini ni tabia njema, dini ni maadili. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam bu'itha liyutammima makarim al-akhlaq, ametumwa ili kuja kutimiza tabia njema. Kwa hiyo dini ni tabia njema, na elimu bila ya tabia njema ni bure, haina maana yoyote katika jamii. Watoto wetu hao wasipombambika kwa maadili, kwa tabia njema, elimu zao hazitafaa na hazitasaidia jamii yoyote. Kwa hiyo maadili ndio kitu ambacho tunawasisitiza zaidi, na ndio kitu ambacho serikali yako Mheshimiwa Naibu Spika imeendelea kukisisitiza juu ya jamii kuwa na maadili ya kutosha.
Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema, umeninong'oneza hapa kwamba una ratiba nyingine saa 6 hii, na wewe ndiye mgeni wetu, lakini pia ndiye mbunge wetu, ndiye fahari yetu, si Ilala tu, bali tumeendelea kukutumia katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, umekuwa ndio pambo letu. Tunakushukuru sana na tunaendelea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubariki sana. Na namshukuru sana kijana wako Othman Zubair, amekueleza vizuri, amekueleza vizuri sana katika jimbo la Ilala. Na mimi ningekuomba Mheshimiwa mbunge, ukifika ule wakati, kwa namna alivyokueleza Sheikh Othman Zubair, ukifika ule wakati wa kampeni, huyu kijana atakufaa sana. Kwanza ana aya, ana hadithi, lakini ana maneno yale ya Kiilala Ilala ambayo yanatosha kusema sasa mzee anaendelea kufanya kazi zake. Nikupe pole kwamba dalili ya leo si nzuri sana. Mvua hii jioni sijui kama utapona. Sijui kama utapona, lakini tuombe Mungu. Ikiendelea hivi basi tutapigiana kuanzia saa 3 kuulizana hali ikoje. Kwa Mheshimiwa mbunge, mimi nikuombe baada ya kusema haya, Naibu Spika, mgeni rasmi wetu wa mahafali haya ya 4 katika shule zetu hizi, uchukue sasa fursa hii ili uweze kuzungumza na hadhira iliyo mbele yako. Mheshimiwa, karibu sana.
Sasa napiga picha. Nachukua video tu.
Juma Isa.
Tazama kamera. Vanessa Emmanuel Odira, mwanafunzi aliongoza katika kujitolea. Kujitolea, pokea cheti kwa mikono miwili, tazama kamera, uchukue mikono.
Hii ni siku ambayo ina historia kwenye vichwa vyenu. Hapo hapo hapo. Haya, DJ twende na tabasamu. DJ.